Ni washauri. Mwanamke kakubali kama yeye ni mshauri, hakujifanya kwamba yeye ni kiongozi. Wanaume wangapi wamepata wanawake wazuri, wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamume anapiga kelele, humu ndani hamna shekhe, sitaki shekhe humu, sitaki shekhe humu. Jamani, tunakwenda wapi? Basi dini yetu, mtu kati ya kasida za madufu ndo dini yenyewe. Balaa tu ndani ya nyumba, watu hawatambuani. Ukiulizwa anasema hiyo ndo ile kasida aliyopokewa Mtume. We ukipokewa we hukubali kwa kasida hiyo. Tuko wapi? Tumtafute Mungu wa haki. Walladhina amanu ashaddu hubba lillah, na wale ambao walioamini mapenzi yao yako zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati nyoyo inamtaja Mwenyezi Mungu. Moyo ukikita la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ala bidhikrillah tatmainuhum qulubu, eleweni kwamba kwa utaji wa Mwenyezi Mungu hiyo nyoyo ndio inapata kutulia. Baba, tuko wapi leo? Wako wapi walioacha ulevi kwa sababu ya Allah, ya kumwogopa Allah? Wako wapi walioacha zinaa kwa sababu ya kumwogopa Allah? Kuna watu wameacha zinaa juzi kwa sababu ya kuogopa ukimwi. Sema hebu nsije nikapata ukimwi, lakini ana rekodi nzuri ya kwamba yeye ni mzinifu, na sio kwamba ndo keshaacha hapo. Anasema siku hizi nitakuwa natizama tizama tu. Basi ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta nini? EBOLA, kwa sababu watu wengine wamejifungia kuzini hawataki, lakini wanataka kutizama tu. Basi Mungu akaleta EBOLA, maana hata kutizama na watu wasitazamane. Chuma hicho EBOLA, dakika 5 kinakumwaga damu. Kwa hiyo watu wamehofia zaidi. Mwenyezi Mungu anasema fala takhshawhum wakhshawni, wala msiwaogope washirikina, msiwaogope wowote, msiwaogope, niogopeni mimi, msiogope EBOLA. EBOLA imeletwa na Allah. Tukimwogopa Allah, EBOLA itatuogopa sie. Subhanallah. Tukimwogopa Mwenyezi Mungu, moto utatuogopa sisi. Kuna watu wataambiwa piteni haraka. Moto unasema piteni haraka bwana. Inni muharamatu ilaikum, anasema kwa hakika mimi moto nimeharamishiwa kukuunguzeni nyinyi au kukuingizeni katika moto. Piteni haraka. Subhanallah, nimeharamishiwa nyinyi kukuunguzeni nyinyi. Tukimwogopa Mwenyezi Mungu mpaka moto utatuogopa, moto ule utatuogopa, moto ambao wa Jahannam Mwenyezi Mungu anausifu, basi utakuwa unamwogopa kiumbe. Kuna watu watapita haraka na moto unasema pita haraka. Inni haramtu ilaika, mimi nimeharamishiwa kukunguza wewe, nimeharamishiwa kukuingiza huku, wewe siye muhusika, pita haraka. Haya, jitizame wewe na mimi, una ibada gani za kuambiwa kwamba za kuambiwa wewe na mimi kuambiwa kwamba moto ni haramu kutunguza? Subutu, tujikaze mabwana. Bado mwanamke wewe jitizame, usokwisha harusi, kila harusi umo, hukosi harusi, na harusi zote umekwenda kwapa nje, harusi zote umebadilisha nywele, mpaka sasa hivi unaitwa Fatuma Kinyonyoke wa ufisadi, unaitwa Aziza Kinyonyoke, unaitwa Mwampate. Maana leo tuna majina, mtoto unamzaa mtoto wako unamwita Mwampate, yani mpateni kweli kweli, huyo msimshamzaa mwana mpate huyo, mpate. Mwafanya vibaya kuitana majina maovu bwana, na hali ya kuwa nyewe mmeamini, hali ya kuwa sisi tumeamini, twafanya vibaya kuitana majina maovu. Tamuitaje mwenzio panya bwana?
Panya anazaliwa na buku, basi tukwambie. Au anazaliwa na mama mkubwa wa panya vile vile. Mwenzio unamwita panya bwana. Unasema kuna watu wengine wameitwa simba. Simba inaelekea eti. Hebu mtizame simba karegea. Simba ni kidume, lakini sije kuwa simba yenyewe unaingilia wake za watu, utakumbana na moto. Lakini simba, kwa maana wewe ni simba wa Allah, unapigana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe simba. Na wapo watu walikuwa na sifa hizo mpaka wakaitwa simba. Saidina Omar alikuwa simba wa Allah. Subhanallah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie namna hiyo, simba wa Allah. Saidina Ali alikuwa upanga wa Mwenyezi Mungu, Saifullah. Panga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taki mchezo. Majina haya yalikuwa yanapatikana kwa umahiri wa kuisimamia dini. Sio unaitwa simba kwa kuchukua wake za watu. Unaitwa kijogoo we. Kijogoo, ngoja ukawike motoni kama wewe kijogoo kweli. Kesha wika motoni utajitambua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tumtambue nani Mola wa kweli. Na lazima na sisi tuwe wa kweli, lazima tuache masimbi ya shirki, kujitia kwenye mambo ya mchezo mchezo, watu kupoteza muda. Akapata muda mtu anashindwa hata kuswali, mtu aswali. Wewe kama huswali usitegemee bwana, usitegemee bwana we kupata salama. Laana 1000 zinakuteremkia kwa kuto bwana. Wewe unaswali Ramadhani mpaka Ramadhani ndio uswali wewe. Mpaka leo ambao unaenda kuoa ndio uvae kanzu ukaswali. Kuna watu mpaka leo naenda kuoa, leo bwana ndio siku ya kuswali leo. Unaswalia nini? Tujue kwamba tuna majukumu makubwa sana, hususan utendaji wa ibada kiukamilifu na kumtambua Mola wa haki. Bado hatujafikia sifa na shurti za kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtafuta Mola ambaye ana sifa za haki. Bado hatujampata mpaka sasa hivi kwa sababu tumechanganya baadhi ya mambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil. Ukijua pahala hapana thawabu, hapana faida. Tumewauliza wachezaji mpira, mnapata thawabu ngapi katika mpira? Pesa mshapata, mshanunua majumba na miguu ishavunjika. Thawabu umepata ngapi? Viungo vishavunjika. Wasikilizaji wa mipira tayari wamepiga makelele bure kwenye skrini, vioo, piga makelele, basi thawabu ngapi wamepata? Hawana, ni dhambi kwenda mbele. Tayari wanawake na wanaume kukaa vibarazani hawana kazi yoyote. Tunawauliza thawabu ngapi mmepata? Hamna thawabu. Mmekaa vibarazani kwa umbea, hakuna lolote lilopatikana. Lakini kama watu watakaa katika vikao vya kheri kama hivi, vikao vya darsa, vikao ambavyo Mwenyezi Mungu anatajwa, kikao chochote ambacho hatajwi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kikao hicho akiwa hatajwi Allah wala hatajwi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa sawa na mzoga wa punda, hata kama kuna nani na nani. Maana leo utasikia basi yupo fulani hata fulani, hata awepo nani, midamu Mwenyezi Mungu hakutajwa wala mtume, sawa sawa na mzoga wa punda. Tena sio atajwe kwa fashion. Maana kuna watu wengine utaona akitaka jambo lao kusoma Qur'ani, hey, mlete mtoto hapo asome Qur'ani, atasoma mtoto halafu alipwe pale apewe shilingi 25,000, halafu watu waanze ufisadi. Sijui nini, halafu mwisho aletwe shekhe, njoo uombe dua. Bado. Maana wengine hata vikao vya majumbani, ile shura majumbani huwa hivyo hivyo, watamtafuta mtu aliyokuwa ustadhi shekhe kwenye familia yao, hebu tufungulie shura yetu kwa dua. Tayari basi akija akatiwa mambo ya dini humo, utasikia tulikuta uje tuombea dua tu kwenye kikao chetu, hatukuambia mengine kwamba yasiwemo. Tukimaliza uombe dua usikilize tu yalokuwemo, maana japo kama ya kikafiri, ya ufisadi, ya ubalaa yawemo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Na hususan mtu akiwa mtu wa dini kwenye familia hapendwi, kwenye kijiji hapendwi, kwenye jamii anaonekana kinyaa. Hatujamtafuta bado Mungu wa kweli tukamwabudu kama inavyostahiki. Bado tumeregarega. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atuwezeshe, tujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi waja wako madhalili, wepesi wa imani, wachache wa ufahamu, Tukae vizuri, tukutambue kwamba wewe ndo Mola wa haki, tusimwabudu yoyote.